Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Kwa mashabiki wa mziki wa Lingala, hususan Soukous, jina la Aurlus Mabele wala sio geni kwao. Hii ni kutokana na ukweli kwamba jamaa enzi zake alizikonga nyoyo za mashabiki wa miondoko hiyo kupitia nyimbo lukuki alizoshiriki kuzitunga na kuimba kupitia makundi kadhaa na hata zile za kushirikishwa. Mashabiki wengi wa mziki wa Kongo walimfahamu zaidi kupitia kundi la Loketo lililomjumuisha magwiji na nyota mbalimbali wa mziki barani Afrika na hasa kutoka nchi za Kongo, yani DR Congo na Congo Brazzaville. Mabele ambaye majina yake halisi ni Aurelien Miatsonama alianza kufahamika tangu akiwa kwao Congo Brazzaville kupitia kundi la Ndimbola Lokole lililoasisiwa mwaka 1974 akiwa sambamba na kina Jean Baron, Pedro wa Pescado na wengine, na miaka michache baadaye ndipo alipolianzisha kundi la Loketo. Historia yake ya kimaisha utotoni haitajwi sana, lakini kama ilivyo kwa wanamuziki wengi, alianza sanaa yake tangu akiwa mdogo na kupitia makundi kadhaa ya mitaani yaliyompa uzoefu. Uimbaji na ucheshi wake jukwaani na sambamba na kipaji chake cha kuburudisha kilimfanya Mabele kupewa jina la Mfalme wa Soukous, ambalo lilikuja kuzaa albamu yenye jina kama hilo la King of Soukous iliyotoka kati ya mwaka 1989 na mwaka 1991. Sura yake iliyokuwa imejaa tabasamu muda wote ilimfanya Mabele awe kipenzi cha mashabiki wengi, hasa wa kike. Uvaaji wake na uchezaji wake ulimtofautisha na wanamuziki wengine miaka hiyo. Nyimbo kama Waka Waka, Liste, Generation Washiwa, Mali Bamako, Doze Isabel, Keba, Loketo, Khadija, Stop Arretes na nyingine zilimbeba na kumtangaza ulimwenguni. Inaelezwa kwa miaka zaidi ya 25 ya kudumu kwake kwenye mziki, Mabele aliuza nakala zaidi ya milioni 10 na kuvuna fedha za kutosha zilizomfanya aishi kitajiri. Watayarishaji wakubwa wa mziki aliofanya nao kazi na kumtengenezea njia ya kuvuna fedha kupitia album na nyimbo zake ni pamoja na Jimmy Hotnu kupitia Jimmy's Production, Ajib Production, Afro Rhythms, JPS, Jib Records na wengine. Licha ya kupata mafanikio makubwa wakiwa pamoja, Mabele na Diblo walitengana ndani ya muda mfupi mwishoni mwa mwaka 1990, japo walikuja baadaye kushirikiana tena kufanya kazi binafsi. Haielezwi moja kwa moja kisa cha wawili hao kutengana, lakini duru za mziki zinasema kuwa Mabele na Diblo, mmoja wa wakali wa kucharaza gitaa la solo waliowahi kutokea duniani, walitibuana. Inadaiwa Diblo hakupendezwa na tabia alizokuwa nazo Mabele ya kutembea na wanenguaji wao na kufikia hatua ya kuwapa nafasi kubwa kundini kiasi cha kuwashirikisha kuimba nyimbo zao. Hakuna uthibitisho wa jambo hilo, lakini kitendo cha mcharaza gitaa huyo kujiengua Loketo na kwenda kuunda Machacha Group ilikuwa ni salamu tosha kuwa mwisho wa kundi la Loketo uliwadia. Inaelezwa mwaka 2005 ndipo maradhi yalipoanza kumsumbua. Japo miaka miwili akiwa na demadema, alikusanyana na waasisi wenzake wa Loketo kusherehekea miaka 20 ya kundi lao na kufanya maonyesho kadhaa. Hata hivyo, miezi michache baadaye hali ya gwiji ilibadilika na kuugua ugonjwa wa kupooza uliomweka kitandani hoi kwa muda mrefu kiasi cha wengine kumzushia kifo. Mwaka 2017 Mabele alihojiwa akiwa nchini Ufaransa alikopelekwa kwa matibabu na kueleza Naumizwa zaidi baada ya aliyekuwa mkewe kumtelekeza hospitalini. Inadaiwa tatizo kubwa linalomsumbua kwa sasa mwanamuziki huyo mahiri ni maradhi ya kansa ya koo yanayoelezwa kumfanya mwimbaji huyo ashindwe kuzungumza vizuri.
Oh, ebe yaka nakobenga yo ya lolango.
Mpaka sasa hakuna mwenye kujua Mabele amelazwa hospitali gani kutokana na uwapo wa taarifa tofauti, moja ikielezwa yupo visiwa vya West Indies, Caribbean, na wengine wakidai yupo Ufaransa akiuguzwa na baadhi ya marafiki zake. Rafiki zake hao wanadaiwa wanaendesha harambee kupitia mtoto wa mtayarishaji wake mahiri wa mziki Jimmy Hotnu, na huku wakiendelea kuwaomba mashabiki wamwombee heri. Inaumiza, ila kiukweli ndiyo huyo gwiji na mfalme huyo wa soukous kwa sasa anapambania uhai wake na mashabiki wamwombee tu. Subscribe MCL Digital.
Bolingo.